Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati anaomba ridhaa ya wananchi kumchagua kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi mwaka 2020, aliahidi kuwa atapambana na rushwa na uhujumu uchumi. Ahadi hii ameitekeleza kwa vitendo kwa kuleta mafanikio makubwa ya maendeleo katika serikali ya awamu ya 8.
Masuala ya rushwa, wizi, ubadhirifu wa mali ya umma, sitokuwa na huruma wala muhali. Sote tunajua hapa kwamba kubomoa ni rahisi sana kuliko kujenga. Wakati tunayazungumzia yote haya ya ujenzi wa uchumi, tukiwaachia wala rushwa, wazembe, wabadhirifu, wao watatubomoa kirahisi sana.
Dr. Mwinyi hakusita, aliendelea kuonyesha azma yake baada ya kupata ridhaa ya kuwatumikia wananchi tarehe 11 Novemba 2020 wakati akizindua Baraza la 10 la Wawakilishi. Hakusahau suala la kupambana na rushwa na kuwasisitiza viongozi waliopata ridhaa ya kuchaguliwa na wao kumsaidia kulisimamia suala hili la mapambano dhidi ya rushwa.
Serikali ya awamu ya 8 itakabiliana ipasavyo na vitendo vyote vinavyoathiri utekelezaji wa misingi ya utawala bora. Najua wananchi wanachukia sana rushwa na ufisadi na wamechoshwa na vitendo hivyo. Vitendo vya rushwa na ufisadi vinawanyima haki wananchi na kuitia hasara serikali. Mimi nimewaahidi wananchi na nataka nirejee ahadi yangu kwao mbele ya baraza lako tukufu kwamba nitapambana na rushwa na ufisadi bila kigugumizi.
Wahenga walisema shike shike na mwenyewe nyuma. Dr. Mwinyi alifika ZAECA kuonana na viongozi pamoja na kuzungumza na watumishi kwa lengo la kuongezea ari ya utekelezaji wa majukumu yao, na aliahidi kufanya nao kazi kwa karibu ili kuweka sawa kasoro zilizomo katika sekta mbalimbali za serikali na kuifanyia marekebisho sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar kutoka namba 1 ya mwaka 2012 na kuwa sheria namba 5 ya mwaka 2023 baada ya kuona inahitaji kuongezewa nguvu zaidi. Lengo ni kuona rushwa na uhujumu uchumi inakuwa historia kwa Zanzibar, hasa awamu ya 8. Awamu hii ya 8 inayoongozwa na Dr. Mwinyi tumeshuhudia miradi mingi ya maendeleo Unguja na Pemba iliyotekelezwa kwa pamoja, ikiwemo miundombinu ya maji safi na salama, barabara, umeme, masoko na skuli za kisasa, hospitali za mikoa na wilaya. Miradi hii imeweza kukamilika kwa wakati mmoja kutokana na umakini wake pamoja na usimamizi wa ZAECA. Haikuwa kawaida, alipambana na mikiki ya majaribu ya ubadhirifu wa watendaji waliokuwa wanajaribu kupima uzito wa akili yake. Amethubutu na ameweza kuziba njia ambazo zilisababisha kuvuja kwa mapato na kuimarisha njia za uchumi wa nchi. Mwenye macho haambiwi tazama. Miradi mbalimbali imetekelezwa vyema na kusimamiwa kuanzia ngazi ya awali mpaka hatua ya kukabidhiwa watumiaji. Dr. Mwinyi aliimarisha heshima kwa watendaji ili kuweza kutoa huduma zisizo na malalamiko ya rushwa. Hii imeleta mabadiliko chanya katika utendaji wa watumishi wa umma na upatikanaji wa haki zinazotolewa na serikali. ZAECA iliingia mbugani usiku na mchana kufuatia miradi ya maendeleo ili kuhakikisha thamani ya fedha iliyotumika inaonekana, na jumla ya miradi iliyokaguliwa ni 179 yenye thamani ya fedha za Kitanzania zaidi ya trilioni 2 na dola zaidi ya milioni 100. Katika kudhibiti uvujaji wa mapato na matumizi ya fedha za umma kupitia mifumo mbalimbali, ambapo ZAECA ilidhibiti kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 12. Kati ya hizo zaidi ya bilioni 1 zilirejeshwa kwa wananchi kwa madai mbalimbali na bilioni zaidi ya 11 Zimerejeshwa serikalini. Hiyo ndiyo safari ya Dkt. Mwinyi katika mapambano dhidi ya rushwa.